Ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Zari the Boss Lady na GIGY Money kwa miaka ya nyuma inawezekana pengine umefika mwisho na hauwezi kuja kutokea tena ama haupo kabisa, kwa sababu Zari the Boss Lady amemtumia DM GIGY Money kumpongeza kwa namna ambavyo pengine siku hizi anaishi, ameacha zile tabia chafu chafu za kitoto na ameitengeneza brand yake kuwa katika muonekano mzuri. Sasa GIGY Money baada ya kutumia hii DM ameshindwa kukaa kimya, akaamua kuishare hii DM, lakini pia akaenda live kuongea na mashabiki zake namna ambavyo pengine amefurahi sana kuona Zari the Boss Lady amemtumia DM. So kabla sijakuwekea video ya GIGY Money akiwa live anazungumza baada ya kupokea DM ya Zari the Boss Lady, nitakusomea kile ambacho Zari amekiandika ama alimwandikia GIGY Money. Aliandika kwamba you crossed my mind leo, yani umepita ama nimekuwaza leo. Yani during Tiffah's pregnancy you used to look dirty like you didn't shower. Sijui ulikuwaga vipi. Kwa maana ya kwamba kipindi cha ujauzito wa Tiffah, GIGY Money alikuwa anaonekana mchafu kama hajaoga. Sijui alikuwaga vipi. Over the years you have cleaned up your image, your brand, you look clean. Kwa maana ya kwamba kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni ameweza kuisafisha brand yake na anaonekana msafi. You have bossed up, you look more responsible and very classy. Kwa maana ya kwamba levels kidogo zimeongezeka. Sasa hivi anaonekana ni mtu wa level fulani, au sio? Drama zimepungua. Before you used to have very cheap, dirty, ghetto, ratchet drama. Kwa maana kwamba drama zimepungua siku hizi kwa GIGY Money. Zamani ilikuwa na drama za kipuuzi. Now it looks like you choose your drama carefully. Sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye anachagua sana ni drama gani ambayo pengine anatakiwa kujihusisha nayo. Za kipuuzi anaachana nazo, au sio? I just wanted to say stay bossed up. It looks good on you. I'm proud to see a sister looking and doing better. So anasema kwamba hii inampendeza na kumfanya aonekane vizuri. Anafurahi kumuona dada akiwa anaonekana vizuri, lakini pia anafanya poa. Na chini amemalizia kuandika hey, just my random thoughts XOX. Kwamba ni mawazo tu ambayo yamemjia kwenye kichwa chake. Anamuita XOX. Hili ni jina ama ni namna ambavyo unaweza kumuita rafiki, mshikaji, au sio? By the way, no offense, it's a compliment. Sio kwa ubaya, ni sifa tu amempa hapa. GIGY Money ameishia hiyo kwenye page yake ya Instagram na kuandika thanks Zari the Boss Lady. Zari kasema nimekuwa msafi. So kiufupi ni kwamba Gigi kafurahi baada ya Zari kumtumia DM na kumwandikia hayo ambayo ameyasikia. Hajaishia hapo, amekwenda live kuonyesha namna gani ambavyo pengine sasa hivi hataki tena upuuzi na drama ambazo hazina maana baada ya kupewa sifa hizi na Zari the Boss Lady.
Jamani, Zari kani DM. Sina uongo, nitaipost cause she just say like now nimepast mind yake leo. During pregnancy ya Tiffah, I was so dirty. I was like not classy. And no matter what I did before, nilikuwa namwambia vibaya, like I didn't even expect. So now I just feel like sitaki kuishi na watu vibaya tena. Like I'm sorry everybody. Please. Oya na posti Zari kani DM. Zari is the boss. Are you okay? We're talking about the boss here. If you don't have a sister who's rich, please find a friend, find somebody there to help you. Jamani Zari, he, mi mpuuzi sawa? Wewe ambaye sio mpuuzi, wewe na Zari mna maisha sawa?
Well, una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.